Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mungu alikutana na baba yetu miaka hiyo ya 90 huko, kuanzia 94 95 hapo ndipo Yesu alikutana na baba yetu Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, naye alikuwa ni mwenye dhambi tu kama wengine, kama sisi tulivyokuwa, kuwa mlevi, wanawake sana. Lakini siku moja yuko na mwanamke, Yesu akamtokea. Kwenye utumishi, tukio zito ni la kuwakubali kuacha kazi ya serikali kuja kwa Mungu.
Kazi. Mm.
Hii ilikuwa ni kipindi kigumu na kizito, kwa sababu huku sio kwamba unakuja kupewa mshahara mwisho wa mwezi utakuwa ukistaafu unapewa vile, hapana. Huku ni kujitoa kwa Bwana.
Kujitolea. Na familia, labda mke wako ulizungumza naye mkaelewana, familia nyingine.
Nashukuru Mungu amenipa mke mzuri ambaye anaeleweka, na nashukuru Mungu ametupa familia ambayo inatusikiliza sisi. Kwa hiyo ndugu zangu wao kwanza wao wenyewe waliona muujiza kutoka kwenye masuala ya kule mpaka kuja utumishi wa serikali mpaka sasa kumtumikia Mungu kwao ni baraka.
Mm.
Kwa hiyo haikunipa changamoto kwa wao.
Haikukuletea changamoto.
Hakunipa changamoto. Changamoto kubwa ni kufanya kazi na mtu mkubwa kama huyu baba yetu Josephat Elias Mwingira, kufanya sawa sawa na anavyotaka.
Mm. Kweli.
Sio jambo jepesi.
Na uliwezaje?
Ni neema, hasa ni sikio la kusikia.
Mm.
Natakiwa neema ya Mungu ikiwa juu yako, alafu ukiwa na sikio la kusikia kwamba kile anachotaka ukifanye ufanye.
Mm.
Hakuna kazi ngumu kama kufanya kazi chini ya mtu fulani ambaye ni mkubwa, ambaye yeye kwenye hii kazi ameifanya zaidi ya miaka 30 anafanya.
Uko kwenye utume.
Ana uzoefu mkubwa wa mambo ya utume.
Mm.
Sasa nashukuru Mungu, mimi nasema ni Mungu aliniandaa kufanya kazi. Na nashukuru Mungu pia aliruhusu, nafikiri aliniruhusu nipitie kule duniani, nipitie serikalini pale nijifunze mambo ya itifaki, mambo ya utaratibu, afu nije nikae kwenye utumishi wake.
Mm. Mhm.
Lakini hakuna jambo gumu kama kufanya kazi na mtumishi wa Mungu, kwa sababu ukimzoelea unapata laana.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu ambaye huna mazoea na yeye, unaheshimu anachosema.
Mm.
Unajua kuna watu wanaweza kukaa na mtu fulani karibu, akaona pengine kuna upungufu wake sehemu, kuna kile, akaanza kumpuuza kwa sababu ya kitu fulani umeona. Kwenye mambo ya kiroho hilo ni jambo gumu na zito sana. Ukifanya hivyo tu umefungua mlango kwa shetani. Ndio maana utakuta kuna watu wanaasi. Anakuwa yuko chini ya mtu fulani, lakini baadaye anamuasi kwa sababu amemzoea. Na mwisho wa siku anaishia pabaya.
Hongera sana kwa hatua hiyo. Na ulizungumza kuna siku uliwahi kumtafsiria mchungaji mtume, labda bado unaendelea kufanya hivyo kwa wakati, yani
Kwenye kanisa letu kuna timu maalum ya watafsiri.
Mm.
Ile ni Mungu tu aliitumia ili kunitambulisha.
Ili uifanye. Mm.
Mungu alitumia, yani Mungu akiwa ameandaa maisha ya mtu hakuna azuiaye. Yani Mungu aliandaa njia mpaka mimi kufika hapa. Aliandaa njia mbalimbali, lakini mara chache chache napotokea tukisafiri naye, tukienda sehemu kama hamna mtu wa kumtafsiria, naendelea na kazi.
Unaendelea.
Maana
Na sio kwamba ulivyofanya haikukuia ugumu, yani ukasema ataweza, ataweza.
ni neema ya Mungu, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikujua kama nimepatia au nilikosea.
Mm.
Lakini hapo ndo najua kwamba neema ya Mungu, sababu kilichonisaidia sio kujua Kiingereza.
Mm.
Kutafsiri sio kujua Kiingereza, sio kujua lugha.
Mm.
Kutafsiri ni kuwa na muunganiko wa kiroho, kile kinachosemwa na wewe unavyotafsiri kupeleka kwa watu. Unaweza ukajua Kiingereza lakini ukashindwa kutafsiri sawa sawa kile yeye amemaanisha.
Kutafsiri.
Kwa hiyo ni neema ya Mungu alinipa kujua kile anamaanisha anaposema.
Na mwanzoni tulianza kuwa unatupa historia ya kanisa la Efatha.
Ndio.
Kama unaweza kuirudia kidogo lilipoanza na liko maeneo gani kote ulimwenguni.
Mungu alikutana na baba yetu miaka hiyo ya 90 huko, kuanzia 94 95 hapo ndipo Yesu alikutana na baba yetu Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, naye alikuwa ni mwenye dhambi tu kama wengine, kama sisi tulivyokuwa, kuwa mlevi, wanawake sana.
Lakini siku moja yuko na mwanamke, Yesu akamtokea. Akamwambia nataka unitumikie, acha hii. Kwa hiyo ndio safari yake ilipoanza.
Kuanzia pale
Kaanzia hapo sasa, akaa bado anaendelea, katokea lakini bado kama anataka aendelee hivi, lakini akajikuta kila akifanya vile vitu vinaharibika.
haviendi.
Kwa hiyo ndipo alipoanza fellowship. Kaanza kuwa na watu wachache, miaka hiyo 95 hapo. Kaanza hapo na watu wachache kabisa. Wasiopungua hata 20 hata wafiki walikuwa. Kaenda hivyo hivyo na akawa anawaambia baadaye tutakuwa na kanisa kubwa, tutaenda ulimwenguni, tutakuwa na ndege, tutakuwa na eneo kubwa. Walikuwa hawamwamini kwa sababu wanamuona huyu ni mngoni, lakini kumbe alikuwa amepewa wito.
Hawaamini.
Kwa hiyo hapo ndipo alipoanza, akaanza fellowship, akatengeneza, akaanza kutengeneza wachungaji, watumishi, akawa na chuo cha kwanza cha watumishi, akatengeneza, akaanza kufanya mikutano ya injili mikoa kwa mikoa. Kwenye ile mikoa aliyofanya mikutano akaanzisha kanisa kule. Alikuwa anasali kwenye nyumba ya mtu tu pale Mori Sinza, nyumba ya mtu tu, tena ilikuwa ni banda la ng'ombe.
Ndio alianzia pale.
Walianzia hapo ambao ng'ombe hamna, ng'ombe wameisha hapo, akawa wanaanzia hapo, wanakaa chini kwenye mawe. Akaanza hapo fanya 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 mpaka baadaye akaja kununua kiwanja pale Mwenge. Baadaye akaja kununua eneo hili unaoliona hapa Kibaha Precious Center ambapo ndio makao makuu.
Ni kubwa. Hivi ina ukubwa gani?
Ni kubwa sana.
Si zaidi ya eka 100
Ni zaidi ya 200 na huko napitiliza. Kwa hiyo baada ya kuanza sehemu hizo, saa hizi tuna makanisa yasiyopungua 670
kwa kote Tanzania ama na duniani
ulimwenguni kote. Tanzania tumefika wilaya zote, mikoa yote
yote Tanzania ipo.
tumefika hapo kote. Na tupo Denmark, Uingereza, Marekani, Kongo, Zambia, Malawi, Msumbiji, Zambia nimesema, Kenya, na sehemu nyinginezo.
Na kule kote wewe ndo kiongozi wao wa kiroho ama kunakuwa kuna dhambi kote ulimwenguni?
Ndo maana yake kote hao wachungaji wote wanaitwa wachungaji, mimi ni kiongozi wa mambo ya kiroho.
Mungu akusimamie aisee.
Ni neema ya Mungu.
Amina, amina, amina.
Niko neema ya Mungu.
Na unatoa wito gani sasa kwa watu wanaokusikiliza wanatamani kujiunga na Efatha lakini wanafanya mioyo yao kuwa migumu?
Mtu yeyote ambaye ana maisha ya kujitafakari ni rahisi kwake kubadilika. Mabadiliko hayaji kwa kufumba na kufumbua. Mtu yeyote mwenye tabia ya kujitafakari anajitafakari kwamba hivi ninavyoishi mimi, kesho yangu ikoje? Kesho yangu hapa duniani ikoje? Kesho yangu baada hapa duniani itakuwaje? Mtu yeyote mwenye tabia hiyo ni mwepesi sana kubadilika. Kwa mimi wito wangu ni kwamba wakati wa kubadilisha maisha ni sasa, usiseme kesho. Wakati wa kuokoka ni sasa. Kuokoka watu wengi wanafikiri ni dini. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni maisha mapya ndani ya Kristo. Yaani huyu mtu kuamua kuishi maisha mapya ndani ya Kristo, maisha ambayo yatakusababisha uwe msomaji wa neno la Mungu, yatakusababisha uwe mtu wa ibada, yatakusababisha uwe mtu mwenye nidhamu ya kimaisha, ya kiroho na ya kimwili. Yatakusababisha uwe mtu mwenye pendo. Unapenda watu wote walioumbwa na Mungu, unapenda uumbaji wa Mungu, unapenda jirani zako, ndugu zako, watu wote wa karibu, wenye pendo. Na kwenye pendo unaweza kukutana na mambo mengi, lakini kuna wengine wanasema mimi nina upendo, lakini ukija kwenye uhalisia pendo alipo, sababu utakuta amegombana na mtu hajamsamehe, hajakabidhi maisha yake kwa Yesu kwa maana ya kuokoka. Akifa leo au kesho kutwa, kuna vitu vitamzuia kwenda kuona urithi uzima wa milele, kwa sababu kwenye vitabu vyote vya dini vinazungumza kuhusu ubadai wetu. Sasa watu wengi wana tabia ya kuishi maisha ya muda. Anaweza akawa mtu mwenye nidhamu kipindi cha labda mfungo wa Ramadhani, mfungo wa Kwaresima, si wenyewe ndio hapo anakuwa mtakatifu.
Lakini yule msimu ukiisha anarudi tena kwenye maisha yake ya kawaida. Hayo ni maisha ya maigizo. Uokovu sasa, kama uliweza kujizuia pale kwenye kipindi hiko cha hiyo mifungo yako, jizuie mpaka unakufa. Usifanye yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya ya dhambi, ya uzinzi, uasherati, ulevi, wizi, vyo vyote ambavyo unajua ndani mwako kuna kuonesha kwamba hiki na kuna kushuhudia ndani kwamba hili nalolifanya Mungu alipendi. Kwa sababu Mungu namna alivyotuumba, hakuna jambo ambalo utalifanya kama una akili timamu ushindwe kujua kwamba hapa nimekosea au nimepatia. Dhamira yako itakwambia kwamba hiki ninachokifanya sicho Mungu anakipenda.
Na wakati tunaenda kumalizia malizia, nikikurudisha nyuma kidogo, ulivyoamua sasa naacha kazi, naenda kumtumikia Mungu. Waga kuna yale majaribu unakuta shetani tu anaamua kukujaribu, labda maisha yanabadilika yanakuwa magumu. Wewe kwa upande wako au kuanza tena kuseto upya kwamba sasa naanza kujipanga na familia, nitaanzaje?
Jambo hili lilinitokea wakati nimekomaa. Mabadiliko yoyote yakija wakati una ukomavu wa akili alikusumbui. Lakini likikutokea jambo wakati u mchanga linasumbua. Ukiwa na ukomavu, umekomaa, alisumbui. Lakini la lingine ni kwamba mambo yote yanatokana na ile dhamira ya ndani ya kupenda kujitoa kwa ajili ya Mungu. Yaani nafanya kwa ajili ya Mungu. Ni ile hofu ya Mungu iliyojaa ndani kwamba chochote ninachofanya nitampa Mungu nafasi ya kwanza. Ukishakuwa na akili hiyo na nia hiyo kwamba Mungu kwanza, yakitokea mazingira yoyote, wewe umeshaweka dhamira yako Mungu kwanza. Imechaguliwa hapa hela, hapa Mungu. Nini? Mungu kwanza. Imechaguliwa kazi nzuri yenye mshahara mzuri, au kuanza na Mungu kwenye zero kabisa. Nini? Mungu kwanza. Wakati naacha mziki, ilikuwa kipindi fulani hivi, Professor J alikuwa anazindua albamu yake, nafikiri Machozi Jasho na Damu. Akamwalika Feruzi na kundi letu kuzunguka naye, nafikiri alikuwa ameweka kwenye listi yake kwamba nitatembea na hawa nao kwenye kuzunguka, kwenye kulaunch albamu yangu. Mimi ndo ninaacha muziki. Wenzangu wakanifuata, wakaniambia hivi, wewe unaacha muziki uliokuwa unakuingizia fedha, unaenda kwa Yesu ambapo hujui utafanya nini. Huku tunaenda kufanya launching album, tuna hela tutapata, huyu bwana atatulipa, na kundi letu limeingia humo, tunaenda kuimba. Kwa hiyo kulikuwa kuna wito wa kwenda kulaunch album, kuna hela, lakini kuna wito wa kumpokea Yesu ambapo naanza zero. Nikasema Mungu kwanza. Nikaambia kina Feruzi, nendeni, mimi nimeamua kuokoka. Akasema brother, album umechanganyikiwa, fikiri vizuri. Nikasema hapana, nimeamua kuokoka. Kwa hiyo niliamua kuwa risk taker, mtu wa kuamua kuhatarisha maisha kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo pale ilikuwa navutwa huko, lakini wakati huo pia nilikuwa Feruzi alikuwa ndo anakuja na albamu yake inaitwa Sauti na Vyombo. Nilikuwa na share kwenye ile album. Lakini pia tulikuwa tuna albamu ya kundi letu sisi kipindi hiko tumeanzisha inaitwa Manunda. Tumetoa tu single mbili, moja ilikuwa inaitwa Kwenye Line, nyingine ilikuwa inakuja inaitwa Karata. Ndio zinatoka zinaleta kwenye kuhiti. Lakini nne pia tulikuwa tuna safari ya kwenda Marekani.
Wakati huo.
Wakati huo kwenda kufanya, kuna mdada mmoja kuitwa Beatrice, kwa rafiki yake Feruzi, tunaenda kufanya launching, tunaenda kuimba kule Marekani. Niliacha hivyo vyote nikasema Mungu kwanza. Kwani nilijifunza kuriski. Ikaja hiyo masuala sasa ya kazi na Mungu huku. Huku kwenye kazi kuna mshahara mzuri, kuna cheo, kuna pension baadaye, lakini ikatokea huku nakuja kuanza kwa Mungu, nikasema Mungu kwanza. Natokea nimeanza kumtumikia Mungu full time, sijajuta. Yaani tokea niwe chini ya baba yangu Josephat Elias Mwingira, sijajuta, namsaidia kazi, familia yangu wanakula vizuri, tunaishi vizuri, na nimeona uamuzi huu ni wa msingi kuliko maelezo.
Hongera sana. Na swali langu la mwisho kabisa, japo hupendi kulitumia sasa hivi jina la Critic. Unakumbuka lilianzaje anzaje?
Jina la Critic maana yake ilikuwa, mimi nilikuwa na tabia moja, kabla ya kukubali kitu nakichakata sana, nakipinga. Yaani nataka nipate maelekezo yenye kina afu ndo niamue. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye kundi letu nilikuwa na hiyo tabia mpaka tuchakate sana jambo. Sikuwa napenda kukurupuka kufanya vitu.
Sikuwa napenda, ndio maana uliona kundi letu lilikuwa bora, kwa sababu mimi kiongozi wao nilikuwa ni mtu wa kutafakari sana kabla ya kuamua. Kwa hiyo wale wenzangu jamaa mbona yani anapinga sana. Lengo langu mimi nilikuwa na tabia moja ya kuona mbele. Yaani ukileta jambo nalichakata, naona matokeo ya lile jambo, naona hasara ya ile jambo. Kwa hiyo wenzangu walikuwa hawana hiyo neema ya kufanya hivyo kwa mapana. Kwa hiyo ndo nikaitwa critic kwamba huyu mtu wa kupinga.
Ya kupinga.
Kumbe lakini mimi nilikuwa pinga yangu ni kwamba nataka tujiridhishe ndio tufanye.
Ndio kufanya.
Na vyote tulivyofanya hivyo vilitusaidia. Moja, wenyewe wameona wenzangu, niliwaambia tutoe albamu ya pili, wakakataa.
Wakakataa.
Nilijua kundi litavunjika kwa sababu kipindi kwa sisi tulikuwa tunachipkizwa, walikuwa wanaitwa Scout Genters, ambao nao jina niliwapa mimi. Yaani mimi nilikuwa na neema ya kutoa majina
Na kuwaongoza watu.
na kuongoza wenzangu. Mpaka logo ya kundi letu mimi ndio nilidesign. Ukiona logo la kundi ni lifuvu, vitu vya ajabu, lakini ni design. Neema ya Mungu ilikuwa juu yao.
Neema.
Yeah.
Na kuna wakati unasema wakati unaondoka sasa kwenye muziki kabisa, uliwaambia wenzako kwamba naacha kila kitu cha huko. Kulikuwa kuna wakati ule kulikuwa kuna fungu labda katika albamu ambayo mlikuwa mmetoa mara ya kwanza, pesa zilikuwa zinaingia, ukasema na za muziki sizitaki.
Yes, kwa sababu tulikuwa tumetoa albamu ya Kamanda. Albamu kila siku kopi zilikuwa zinaendelea kupigwa. Kopi kila siku zinapigwa.
Zinavuma.
Kwa muhindi pale. Mnatoa kopi, hela inatoka. Kwa hiyo walikuwa wanachukua wao.
Kwa kazi yake anaitwa
Nikaacha kama vile nilivyoacha serikalini.
Mm.
Nikaacha kopi, nikaacha show, na kulikuwa kuna show. Lakini pia albamu ya Sauti na Vyombo, P-Funk alitaka kwenye albamu ya Feruzi safari hii na mimi niwe na percentage yake ba. Percentage yao niliacha.
Na kipindi kile ulipomaliza chuo mwezi wa pili, ukakaa mpaka mwezi wa sita ukapata kazi, labda maisha yalikuwaje ile miezi miwili?
Maisha yalikuwa magumu, lakini kwa sababu nilikuwa najua kesho itakuwa vipi. Nilijua tu hakuna baraka isiyokuwa na changamoto.
Mm.
Muda wote unapoanza jambo jipya lazima ukubali kulipa gharama.
Ndio.
Ili leo nije kufundisha maelfu kwamba ukiamua kuchukua risk kwa ajili ya Mungu, Mungu hakuachi.
Mm. Mm. Ndio.
Ukiamua kuvumilia lazima mbivu uzile.
Mm.
Watu wengi wana tabia ya kuishia njiani. Na kwa Mungu nilichojifunza hakuna shortcut. Wewe ukiwa wa Mungu hakuna shortcut. Mimi na watu wawili ambao napenda kuwatangazia, napenda kuwaambia.
Mm.
Watu wawili ambao wana utumishi wa Mungu ndani yao. Na niwaga na watumiaga message, hata namba zangu pengine hawazijui.
Mm.
Mtu wa kwanza ni Afande Sele.
Mm. Mhm.
Mtu wa pili ni Professor J.
Kwa nini?
Hawa watu wawili Mungu alinionyeshaga wana utumishi wa Mungu mkubwa. Ndio maana wale watu huwezi kuwafanyia kitu chochote.
Kwa nini unaamini?
Na ukifuatilia historia ya maisha yao waliopitia magumu na wamewini, kwa sababu wana kitu cha Mungu ndani. Mpaka ifike kipindi siku wakiacha kabisa, yani wakigoma kabisa, ndio Mungu naye atawaacha. Lakini wale watu kama mimi nilivyopitia, Mungu alinionyesha wenzako kama wewe ni hawa na Professor J.
Afande Sele na Profesa Jay.
Yaani wale ni watumishi wa Mungu wakubwa kabisa. Siku wakiamua kuwa wachungaji au watumishi wa Mungu kabisa full, dunia itajua.
Watamuona
Na mara nyingi kama afande wanawasiliana naye namwambiaga, mzee wewe ni wa huko.
na anasemaje?
Anasema wakati utafika. Wacha wakati useme.
Mungu awasimamie.
Amina.
Nitakuwa shuhuda wa hili kama Mungu akituweka hai.
Ndio maana umeona wale wako hai mpaka leo.
Mm.
Hali aliyopitia kwa mfano Professor J haikuwa ya kupona, lakini kwa sababu Mungu anamhitaji ndio maana yupo.
Mm.
Sasa yeye anatakiwa arudi kwa Mungu mazima kama mimi. Nimeacha mziki, nimeacha kazi ya maana kwa ajili ya kumtumikia Mungu full time kwa sababu ya kesho, maisha baada ya kifo.
Mm. Profesa Jay.
Mtu kama Josephat Mwingira asingeokoka, maelfu hawa wasingejua Yesu.
Mm. Ni kweli. Wakati
Mtu kama Kakobe asingeokoka, Wale watu wanaosali kwenye kanisa lake wasingejua Yesu. Mwisho wa siku mbinguni angeenda kupata moto mkali kwa sababu alikataa Yesu. Mtu yeyote ambaye amekubali Yesu, maana yake kuna maelfu watamrudia Yesu kupitia yeye. Ndio maana unaona mimi leo tunafanya mikutano ya Injili na baba, maelfu na maelfu wanahudhuria. Baba yangu asingekubali kumrudia Mungu, haya maelfu angedaiwa.
Okay. Talanta yake aliitumiaje?
Umenielewa? Unaulizwa, hicho ndicho kupa hujakifanyia kazi. Wewe ulifikiri unaweza kutoa elimu kwa njia ya mziki tu? Hapana. Unaweza kuifikia jamii kwa njia ya mziki, sawa, njia ya vitabu, njia ya kuwa na vipindi vya elimu, njia ya kuwa mhubiri wa habari njema.
Huyo ni umemtaja Profesa. Na kwa upande wa Afande labda na yeye umesema naye ana kitu. Umesema Profesa Jay.
Ana kitu cha Mungu. Ana kitu cha Mungu kikubwa sana, ndio maana unaona yeye mwenyewe ana hekima. Sasa ile sio ya kwake. Kuna hekima ziko kama tatu nne. Kuna hekima ya kibinadamu, kuna hekima ya shetani, kuna hekima ya Mungu. Kupata hekima ya Mungu ni shughuli, lazima uwe mtu wa Mungu. Hekima ya kibinadamu ndio utasoma shule, na shetani ana hekima yake. Mpaka uwe mtu wa shetani anakupa hekima yake. Ukiona mtu ana hekima ya Mungu, maanake ni wa Mungu.
Wa Mungu.
Na huyu mtu ameshachaguliwa kabla ya kuzaliwa kwake. Kama kusoma kitabu cha Yeremia. Yeremia alijulikana na Mungu tokea yuko tumboni. Kwa hata na hao watumishi wa Bwana, hawa ni watumishi tokea tumboni, wanahitaji mtu wa kuwaambia kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu. Na wao maisha yao wanavyoishi na Mungu alivyowashindia, wanaona si nguvu zao, sio ujanja wao, sio fedha, sio umaarufu wao, ni Mungu.
Kwa neema. Na labda umeshawahi kupenda basi siku moja uongee nao wote wawili, Profesa Jay na Afande, pengine
Afande tumezungumza nilipokuwa Morogoro, nishawahi kumfuata nikamshirikisha, hata jana nimeongea naye. Profesa bado sijapata muda huo, lakini nafikiri nilikuwa nikimaliza mikutano yangu ya Injili nitamtafuta.
na kupitia sisi pia atasikia.
Ya Mungu mengi.
Amina. Na mwanzoni kwa wakati uko Daz Nundaz ulikuwa na kipaji cha kutunga, labda uko kwenye Injili, muziki uko kote kote, huwa unatumia kutunga nyimbo za Injili.
Huku mimi sasa hivi natunga nyimbo za Injili, naandika vitabu vya kiroho na ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.